Dr. Tito Amos Chaula, mganga mkuu wa hospitali ya Rufaa Nkinga, lakini pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi. Katika wiki hili la Nkinga ambayo ni tunaadhimisha mara moja kwa mwaka, tumeona turudishe huduma kwa jamii. Kwa tuna upimaji wa magonjwa yasiyoambukizwa na machache yanayoambukizwa katika wiki hili, na huduma zote ni bure. Na ujumbe mkuu katika wiki hii ni kwamba magonjwa yasiyoambukizwa yanazuilika, chukua hatua. Kwa hiyo katika mambo hayo yote tunapima shinikizo la damu ambayo ni pressure, wengi wamezoea kuita pressure. Tunapima magonjwa ya macho, tunapima magonjwa ya kinywa na meno, tunafanya uchunguzi wa saratani ya matiti na mlango wa kizazi, lakini pia tunafanya uchunguzi wa selimundu au wamezoea kuita sickle cell, lakini pia tunafanya uchunguzi wa uzito ukiwianisha na kimo au BMI. Hii ni tatizo kubwa la watu kuwa sasa hivi na uzito uliopitiliza na hatimaye kuleta magonjwa mengi ikiwepo sukari, presha, figo. Ni eneo ambalo tunawashauri watu wawe na kilo kiasi gani, wafanye nini kupunguza uzito. Kwa hiyo yote haya yanafanyika, lakini pia tunapima sukari na tunapima pia sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa la homa la ini, na yenyewe huduma hiyo inapatikana hapa kwa huduma ambayo kwa wiki nzima hii ni bure. Nami nipende kutoa rai kwa jamii, mambo haya ni gharama kubwa kama utakwenda kupima mwenyewe kwa fedha yako, lakini kama taasisi ya kimungu imeona sasa iweze kutoa huduma hii wiki hili lote bure, kwa tutoe wito na tuwaalike jamii yote ya Tabora na mikoa ya karibu kufika hospitali ya Rufaa Nkinga ili wapewe huduma hii bure kabisa. Ushauri na mambo mengi yatatolewa katika hospitali yetu hii ya Nkinga. Jumbe, wasisahau magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo presha, sukari, figo yanazuilika. Tunashukuru mwaka jana tulifanya zoezi kama hili, tulipata jumla ya watu 400 walikuja kufanya uchunguzi, na mwaka huu tunaona mwelekeo ni mzuri. Tumeanza jana na leo ni nusu ya siku tayari tumekwisha kuona watu 140. Tunatarajia tuweze kutoa huduma kati ya watu 600 na 700 katika hizi wiki, lakini tukifika 1000 sisi tuko tayari kufanya kazi na tunawakaribisha. Tumegundua wananchi wengi wanaishi wakiwa na uzito uliopitiliza, lakini wana presha na sukari, lakini wao bado hawajaweza kutambua. Kwa maana yake, kwa sababu wanaogopa gharama, watakuja baadaye figo haifanyi kazi, moyo umeshindwa, lakini walikuwa wanaumwa kwa muda mrefu. Hayo ni mambo makubwa, likifuatiwa na matatizo ya kinywa. Watu wana matatizo kwenye meno, meno yameoza, lakini hawajafanyiwa uchunguzi, na wengi wana mtoto wa jicho hawajitambui, wanadhani macho yana matatizo ya miwani, kumbe wana mtoto wa jicho, wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Hayo ni mambo ambayo tumeyaona katika hizi siku moja na nusu za uchunguzi wetu. Na kwa kweli tunashukuru mwitikio ni mkubwa. Tumepokea wagonjwa kutoka wilaya zote za Tabora, wagonjwa kutoka Kaliua, Sikonge, Urambo, Kaliua hapa karibu na sisi Uyui, Nzega, Igunga, na watu wengine wanatokea mkoa wa Shinyanga na hasa Kahama. Kwa hiyo tunaona mwitikio ni mkubwa kwa sababu tulitangaza maeneo kadhaa na tunaendelea kusihi watakaopata taarifa hizi kuwaeleza ndugu na jamaa waweze kufika kupata huduma hizi.
Kwa majina yangu naitwa Angela Kaya, niko katika kitengo cha mapokezi. Katika huduma yetu hii tulioanza kuanzia siku ya jana, tumepokea wagonjwa. Siku ya jana tulipokea wagonjwa 61 na siku ya leo tumepokea wagonjwa wengi kweli, wanafika 131, na wengi tunahudumia vizuri na tunashukuru Mungu kwa asilimia kubwa ya wagonjwa, kama wagonjwa 6 hivi takriban wamepokea chanjo ya corona, na wengine tunazidi kuwahamasisha ili wapokee chanjo hiyo. Hapa tunapompokea mgonjwa, tunarekodi majina yake kamili, jinsia, mahali anapotoka na namba yake ya simu. Baada ya hapo tunamuelekeza namna ya kuzifikia huduma hizo anazozihitaji.
Kwa majina naitwa Tabisa Joel. Tupo hapa tunatoa huduma kwa ajili ya uzazi wa mpango na uviko 19, chanjo ya uviko 19. Mpaka leo mwitikio si mzuri sana, ila ni wa kawaida. Tumepata wateja wa chanjo ya uviko 19 kwa siku ya leo. Mpaka sasa hivi bado tunaendelea, tuna wateja 6. Miongoni mwao wanaume wapo wawili wenye umri wa miaka 70, mwingine 63, na wanawake wapo 4 wamepata chanjo ya korona. Na pia tumepata wa uzazi wa mpango wamekuja, tumewashauri. Kwa ushauri wangu tunahamasisha tu wanajamii waachane na mila potovu za kukataa kwamba chanjo ya korona kwamba ni mbaya, waondokane na hizo mila. Tunahamasisha waje wachanjwe, maana anaimarisha afya zao, kinga zao zinakuwa imara dhidi ya magonjwa yote yale nyemelezi. Na wale wote ambao wako kwenye riziki kama wazee na wagonjwa wa visukari, wote tunahamasisha waje wapate chanjo ya korona kwa ajili ya kuimarisha kinga zao.
Kwa majina anaitwa Dr. Albert Agustino Masala. Ni daktari ambaye nipo kwenye kitengo cha watoto pamoja na wagonjwa wote wa sickle cell bila kujali umri wao, aidha ni watoto au watu wazima, lakini kama ni mgonjwa wa sickle cell basi tunamhudumia pia. Tunashukuru Mungu tumeanza na zoezi hili la NKINGA Wiki Committee kufanya screening kwa ajili ya wagonjwa wa matatizo mbalimbali, na katika station yangu hapa nahusika na watoto pamoja na wagonjwa wa sickle cell. Mwitikio siku ya jana ulikuwa mkubwa zaidi kulinganisha na siku ya leo, japokuwa bado tunaendelea kupokea wagonjwa. Siku ya jana tulipata wagonjwa almost 30, ambapo asilimia 60 ya wagonjwa wao walikuwa ni wagonjwa wa sickle cell kwa mchanganyiko wote, watu wazima na watoto. Siku ya leo pia tunaendelea, bado idadi ya wagonjwa kwa siku ya leo imepungua kidogo, lakini na imani kesho, kesho kutwa wagonjwa watakuja wengi zaidi, kwa sababu leo pia ni Jumanne, changamoto za kikazi na nini. Lakini huduma tunatoa nzuri, wagonjwa wetu wanafurahia huduma, tunawashauri wagonjwa wa sickle cell wanafuata na wanayafanyia kazi na wanaahidi kufanyia kazi yale ambayo tunakuwa tunawashauri. Wagonjwa tunapata kwa upande wa watoto, watoto wengi wanakuja wana shida ya miguu kupinda, miguu kupinda ambayo tunaita valgus deformity. Watoto wanakuwa wamepinda miguu, mifupa inapinda. Tumepata watoto kama watano, tumewapa appointment kwa ajili ya surgery, kwa ajili ya kunyoosha miguu. Lakini vile vile tumepata watoto wenye matatizo ya tumbo, basi na magonjwa mengine ya kawaida ya watoto tumewashughulikia. Lakini kuna watoto wengine walikuja wakiwa na shida kwenye ENT, mfumo wa upumuaji pamoja na mfumo wa upumuaji, masikio pamoja na koo. Kwa hiyo wenyewe tuliwapa transfer wakaenda kwenye station nyingine ya ENT, lakini vivyo walifanikiwa kuchekiwa na nilifuatilia taarifa zao kwa sababu ninahusika na watoto. Wengi wao wamepata shida ya adenoid hypertrophy, wengine wamepata rhinitis, pamoja na wengine walipata shida, walikuwa na otitis media ambayo imewasumbua watu wengi. Hiyo imekuwa ni kwa watu wazima na watoto, lakini tumewaandikia dawa nzuri na imani dawa hizo zitawasaidia. Wengine leo wamekuja wakasema jana wamelala vizuri baada ya kuanza kutumia zile dawa. Wito wangu kwa watu wanaozunguka maeneo ya karibu na Nkinga, kwa watu waliopo ndani ya Nkinga, nje ya Nkinga, ndani ya wilaya ya Igunga, nje ya wilaya, pamoja na mkoa mzima wa Tabora na mikoa ya jirani, tunawaalika sana waweze kufika Nkinga. Huduma hizi zinapatikana bure na ni huduma kubwa kutoka kwa madaktari wazuri na wazoefu katika vitengo mbalimbali.
Mimi kwa jina naitwa Ana Saidi, nimetokea hapa hapa Nkinga, ni mwenyeji wa hapa. Niliposikia tangazo la kwamba kuna huduma ambayo ni ya kupima vipimo kujitambua una tatizo gani kiafya, ndio ikabidi kwamba mwanangu huwa ana tatizo la kushindwa kupumua, huwa anashindwa kupumua na macho huwa ana shida, haoni vizuri na macho anauma. Ikabidi kwamba tuje tujue huwa ni nini tatizo ambalo linamsumbua. Pale mapokezi tulipokelea vizuri, tukaandikisha.
Tukauliza shida ni nini. Tulivyoulizwa shida, nikaeleza mwanangu anasumbua tatizo la macho na kupumua kwa shida. Baadaye nikaelekeza sehemu ya kwenda, nikaenda chumba cha macho na chumba ambacho napima pua na macho, masikio. Tumefika pale tukapokelewa vizuri na watu wa huduma nao washafundishwa ukarimu wa kupokea watu. Wapo vizuri kwa kweli na wapo hongera. Kaanza uchunguzi huyu mtoto wangu huyu Naomi Charles. Naomi Charles yeye akaonekana na tatizo puani, ana zile nyama za kuota puani. Kwenye upande wa macho nako ameonekana tatizo la macho, kwenye mishipa yuko vizuri, ila wataangalia, ashapewa miwani, lenzi ya ile miwani kama inamsaidia au haimsaidii, itabidi aangaliwe kesho asubuhi, iangaliwe kama apewe, kama miwani mingine ikiwezekana apewe.
Okay. Na huyo mwingine
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Agnes Saidi.
yeye ni mzima.
Yeye ana tatizo la sikio na pua. Naye katika kipimo ameonekana tatizo kwenye pua, kuna nyama ambazo zimeota ambazo zinamsumbua, zinampa ile muwasho na mafua. Hapa tatizo ndio limeonekana, tumeambiwa tusubiri, tumepewa namba. Hapa tumekaa tunasubiri kuandikiwa dawa ili tuingie mapokezi ndani hospitalini tukachukue dawa, ndio hiyo ya hatima yake hiyo, tukaone tunavyoenda kutumia. Hapa sijachajiwa gharama yoyote ile tangu niingie, vipimo vyote ambavyo nimepitia sijaona gharama ambayo nimeambia sehemu sekta zote ambazo nimepitia.
Mimi hapa nimefika, nilikuwa naleta kijana wangu kupimwa macho, lakini nikafika nikakuta huduma ya bure, kwamba kipimo chote wanapima bure. Nimepofika mapokezi nikaletwa hapa, na baada ya kuletwa hapa nikaelekezwa hapa, nikaingia, nikaandikisha, nikaelekezwa sehemu ya kuanzia macho, baadaye nikapima macho kijana wangu. Huduma kwa kweli kwa ujumla ni nzuri na inatia moyo kwamba ni kweli huduma inafanyika vizuri, lakini isipokuwa mgonjwa wangu imebidi apelekwe KCMC, na tayari tumepewa kama baada ya kujipanga, tumepewa muda wa kujipanga ili tuweze kwenda Moshi ili akatibiwe kwa matibabu zaidi. Lakini kwa ujumla wananchi wote na wasihi kwamba vipimo vile viko sahihi na viko bure na ni nzuri zaidi, unapima vitu vile, kwa sababu mpaka mimi nimepima sukari, BP, nimeona ni wanachokifanya ni kizuri zaidi.